Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Mfalme Yesu. Ni wakati mwingine tena ambao imempendeza Mungu niwe mahali hapa kwa ajili ya kusema na moyo wako. Nataka leo kuongea na wewe mtu ambaye bado haujaamini. Maandiko matakatifu yanasema katika kile kitabu cha Yohana mstari ule wa 5, anasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Palitokea mtu kutoka kwa Mungu jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Mstari ule anasema wa 10, alikuwako ulimwenguni, kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Nataka kusema na mtu ambaye haamini. Leo dunia iko kwenye kizunguzungu na kumekuwa na imani potofu kwa sababu watu tu wako hawaelewi maneno ya Mungu yalisema nini kwa habari ya imani zao. Ukisoma kitabu cha Waebrania 11 anasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ili uweze kumpokea Mungu ni lazima uamini. Ili uweze kumpokea mume ama mke ama watoto ama mtaji, ni lazima ndani ya moyo wako uanze kuamini. Na mimi leo nahubiri habari ya nuru na giza. Niliwahi kuhubiri na kusema ya kwamba lazima uwe na nguvu mojawapo ambayo wewe unaitegemea hapa duniani. Aidha uwe upande wa Mungu, ukutane na malaika, Roho Mtakatifu na nguvu zake pamoja na watumishi wake, ama kukaa upande wa shetani. Lakini mimi hapa namhubiri Yesu ambaye ni nuru. We ambaye kwenye maisha yako kumekuwa na mambo mengi yako vurugu vurugu, uelewi, ni kwa sababu ya kitu kidogo tu kinaitwa giza. Leo Mungu anaenda kuachilia nuru mpya katika maisha yako. Anasema kulikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, na alikuweko ulimwenguni, lakini ulimwengu haukumtambua. Kuna watu mnanitazama, unataka attention, watu wakutambue, watu wakuamini, watu wakupende, watu wakujali, watu wakuthamini. Yawezekana walikuwa wakifanya hivyo, lakini sasa hivi hauoni. Hiyo ni giza tayari limeshaingia katika maisha yako. Mungu anataka uchague kutegemea nguvu mojawapo. Aidha utegemee nguvu ya Mungu. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha we unageuka, unageuza mawazo yako na mtazamo wako. Sikwambii utoke kwenye dhehebu ambalo uko. Nataka we ugeuze mawazo yako na mtazamo wako, utambue iko nuru, iko taa inawaka ndani yako. Usijidharau, usijichukulie kawaida. Anasema ulimwengu haukumtambua. Yesu alipokuja hapa ulimwenguni, watu wa mwilini hawakuelewa. Hata hapa nahubiri, kuna watu wanajiuliza, huyu msichana, huyu dada, huyu mama anaongea nini? Naongea habari za wewe kupokea nuru, kumpokea Yesu ang'ae, akusababishe wewe uweze kuonekana, wewe mambo yako yaweze sasa kwenda, giza lililo katika maisha yako liweze kuondoka. Nuru na giza havikai pamoja. Amesema alikuja kwake, bali walio wake hawakumpokea. Kuna watu mnaamini waganga wa kienyeji, kuna watu mnaamini mabosi wenu, kuna watu mnaamini watu mnaoishi nao, wazazi, na kuwasikiliza na kuwatii. Kuna watu mnaamini kwenye nguvu za giza. Leo Nabii Oliver anayo habari njema. Kuanzia sasa geuka, geuza mtazamo wako, anza kumwamini Mungu, kumtegemea, na utaona matokeo ya vitu vingi katika maisha yako. Nuru ikiwa kwenye maisha yako, utakuta una kibali.
katika kila eneo ambalo unafanya. Kila kazi utakayoifanya itapata kibali. Chochote utakachotamka, kuna watu mnawaomba watu fedha, akupi kwa sababu tu kuna giza, na giza halionekani kwa macho ya kimwili. Unahitaji umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aingie ndani ya moyo wako. Yeye peke yake ndio ana uwezo wa kukufanya ung'ae. Ung'ae si sura, ung'ae si muonekano. Roho yako ikiwa inang'aa, unapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Ukisoma Mithali 3:5 inasema umtegemee Mungu kwa akili yako yote na usizitegemee akili zako. Leo nahubiri habari za uweza wa Mungu. Kila mtu ambaye alimwamini Yesu alimpa uweza. Unatakiwa uwe na uweza wa kufanya kazi kwa bidii, uweza wa kushinda magonjwa, uweza wa kuweza kujua kwamba Mungu anaweza kanipa watoto. Uweza ule utakusaidia wewe kumtumikia Mungu. Uweza ule utakusaidia wewe kujua niende wapi, nifanye kazi gani itakayoniwezesha kuweza kuinua maisha yangu hata ya kiuchumi. Ule uweza, nazungumzia uweza wa Mungu. Kuna uweza wa mashetani, lakini mimi niko hapa kuhubiri uweza wa Mungu, ambao ule uweza wa Mungu ndio pekee unaweza kufanya ukatawala katika ulimwengu huu. Anasema neno alifanyika mwili akakaa kwetu, alafu tukauona utukufu wa Mungu. Kumbe uko utukufu wa Mungu. Ukikubali nuru iingie ndani yako, giza la mizimu na tabia, mila na desturi, sayansi na teknolojia ambayo wewe unaiona ya ulimwengu huu iondoke, abaki Yesu, utashinda kila vita ambayo unaipitia. Amesema ndio wale waliaminio jina lake ambao wamezaliwa si kwa mwili. Ukiokoka unakuwa transformed, roho yako inakuwa na connection na Mungu. Mwili wako unabaki pale, lakini roho yako inakuwa na mawasiliano na Mungu, na ndipo mambo yataanza sasa kutokea katika ulimwengu wa mwili. Vitu vingi havijatokea katika ulimwengu wa mwili kwa sababu kuna giza, na Mungu amenituma mahali hapa nikuombee. Nuru itaingia katika maisha yako. Haijalishi ulitenda dhambi, haijalishi ulilogwa, unaumwa, madaktari wameshakutangazia taarifa mbaya. Wewe ambaye hauna kazi, wewe ambaye hauna chochote, nuru ikishaingia, giza likikimbia, unapata kibali na mambo yako yanaanza kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuweza kusema katika kile kitabu cha Wakolosai 4:2, hiyo nuru itaingia vipi ndani yako? Ni kwa kuamua kumpa Yesu maisha yako, kuachana na dhambi. Nimeona watu wengi mkijifariji kwa kunywa pombe, kwa kufanya uzinzi, kwa kuingia kwenye addiction mbalimbali. Wengine mnafanya vitu tofauti. Upo kwenye kifungo cha masturbation, upo kwenye kifungo cha uzinzi usiokoma, kuvuta sigara, kunywa pombe, una stresi, unajaribu kutafuta amani, furaha. Giza lililo katika maisha yako ninaomba likuachie leo katika jina la Yesu. Kila kamba ya kifamilia iondoke ndani yako katika jina la Yesu. Utafanyaje? Ni Wakolosai 4:2. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Utakapochukua leo hatua ya imani ya kumshukuru Mungu kwa yote aliyoyafanya katika maisha yako tangu unazaliwa mpaka unafika mahali hapa, Bwana anaenda kuachilia nuru katika maisha yako. Na anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Haijalishi ulikwama wapi, nina uhakika giza linaenda kuondoka katika maisha yako na nuru inaenda kuingia katika maisha yako. Utaingia mwaka 2021 kwa ushindi, kwa amani, kwa kicheko. Yale yaliyoshindikana mwaka huu wa 2020 yatawezekana 2021 ukiruhusu ile nuru ya Yesu ikaingia ndani yako. Wacha niombe na wewe ambaye umegandamizwa kabisa na mashetani, unaota ndoto mbaya, unakula vitu kwenye ndoto, unaota ya kwamba unafanya mapenzi na watu. Wewe ambaye kila unapoenda kupata kuomba kazi hawakulipi mshahara. Wewe ambaye unafanya kazi za ndani na haulipwi. Wewe ambaye ofisini Unafanya kazi, unatumia nguvu yako nyingi, lakini wengine wanainuliwa, wewe unabaki. Nuru itaingia leo, na Yesu amekukumbuka, na Yesu anaenda kufanya jambo jipya. Amenituma niachilie nuru ndani yako kwa sababu iko ndani yangu. Unaweza kushika ATM kadi yako, unaweza kushika kifaa chochote ambacho unakitumia kufanya kazi. Natamka maongezeko katika jina la Yesu. Natamka baraka katika jina la Yesu. Natamka kuinuliwa katika jina la Yesu. Mwamini Yesu, anaokoa, anabariki, anaponya, atakutoa kwenye hilo giza, si kwa sababu wewe unataka, ila iko nguvu ambayo imekushikilia, na ameahidi kupitia neno lake, wote waliompokea aliwapa uweza. Na achilia ule uweza kwenye maisha yako, na achilia nguvu za Mungu kwenye maisha yako, na achilia baraka za kiungu kwenye maisha yako. Usilie, usikate tamaa, inuka, tembea katika jina la Yesu. We ambaye unaumwa, ameahidi, anasema hivi, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulipokea uponyaji. Uwe mzima katika jina la Yesu. Nabadilisha mtazamo na akili yako, uwaze kama Mungu, utende kama Mungu. Unapoenda kupeleka hiyo CV yako, pokea kazi katika jina la Yesu. Na wewe ambaye umesumbuliwa sana na mapepo mahaba, kila unapotaka kutoka unashindwa, Bwana akutetee, Bwana akupiganie. Ubarikiwe sana na Mungu wa mbinguni akutetee. Na achilia nuru, uweza na mamlaka ya kiungu katika maisha yako. Pokea neema ya Mungu, ubarikiwe. Shalom, shalom. Endelea kuangalia Chomoza ya Clouds TV kila Jumapili asubuhi. Kutana na Nabii Oliver, nitakufungua namna ulivyofungwa. Maana Biblia ilisema muamini Mungu utadhibitika, alafu amini manabii wake utafanikiwa. Kazi ya nabii ni kukufanikisha, na leo nuru imeingia katika maisha yako. Usilie tena, usikate tamaa, kwa sababu Mungu anakuwazia mema. Ubarikiwe tena. Karibu wakati mwingine, na Mungu wa mbinguni akutetee.